Wangu pesa imekuwa ni changamoto kwenye ulimwengu tunaoishi sasa. You can imagine that everything that is happening, na iwe ni kitu kibaya, lazima kihusu pesa. Unasikia nani aliuawa? Juu alikuwa na pesa ya bibi yake alimuacha kwa sababu hana pesa. Amefukuzwa shule kwa sababu hana pesa. Yaani kila kitu kina happen, mtu ameiba, ameiba pesa. You can imagine that everything that is happening nowadays, and that thing is bad, money is involved. And it's fine. It's fine. So leo hadithi nataka kuwapea ni hadithi inahusu pesa. This is a real life story. Kwa hivyo ni kitu imewahi happenia mtu, na huyu mtu alikuwa upande wa Nakuru, place inaitwa Shabab. And Shabab ni place, ni mtaa estate ya Nakuru, na ni place watu wengi sana wanaishi wa tabaka mbalimbali. This guy here ambaye jina lake ni Njoroge. Njoroge ameamka asubuhi na mapema anaelekea kazi. Na mtaa place yenye alikuwa anakaa ilikuwa ni Shabab ndani kabisa. So kulikuwa na miti miti hivyo. Hi, how are you, cute presence? Are you okay? I'm fine. So, unasemaje, cute presence? Yes, I'm a Kenyan. Now what about you? Mimi ni Mkenya. I'm a Kenyan. Ah, from where? Where are you from, cute presence? Yes, you are a Kenyan, I understand, but where do you come from? For example, I am in Eldoret. What about you? Gecha. So you are a Kikuyu. Your real name? My name is Kamau. What about you? I needed the other name. Ann is not a Kikuyu name.
I give you my name, a Kikuyu Kamau name. Wa maitha. Okay. Are you a YouTuber? Subscribe to my channel. I'm a YouTuber. Irene Gina. How are you, Irene Gina? From London. Ah, London. And I'm from Kenya, Irene. What do you want to know about Kenya? Why? I will answer that only if you tell me why do you ask. We are okay in Kenya, Irene. Very fine, of course. You know, you can just know. You must be having a very good reason why you're asking if I have a wife. You have a reason. Yes, I do. I have a wife. I have a wife. Irene, how is London? Nĩkĩ wa maitha ũramaka? Ah, mtakuja kuniua. Eh. Why are you worried? Mbona unastuka Wamaitha? I want to come to Kenya is because I want to come to Kenya is because the food we eat, you cannot eat it. Kwani what do you eat there? Snails. I think Kenyans, we have very common food with so many people from different regions. Our food is eaten by everybody. We don't eat stupid things like snails. I don't think snails should be eaten by human being. But what do you want me to call you?
Ann? Huh? I wish I can see your face because you seem to be cute like the way you have written here, like your name, Cute Presence. Okay, I'll not call you by your name again. Hmm? Okay. Irene, Irene, I want to tell you to tell me what you want to eat when you come to Kenya. We have so many varieties of food that are suitable to be eaten by everybody from different regions. And of course, you promise a gift when coming to Kenya. Just don't come here with no gift for me. Rũrũ tũkũina nĩ rwa makinya nĩandina man. It's only you. Okay, tell me. What do you want from me? Oh? Kwanyu kũhana atĩa? Tondũ nĩwe wĩ hau wĩ ika. Nothing? And you're asking why if I have a wife? Da. 'Cause the little light where is burning low. Oh, you know you love her when you let her go. Only love you be right where the feeling low. Only the low where the miss you. Only love you love her when you let her go. And you let her go. Bye. So what I was saying is, jamaa amefanya vizuri, anaishi Shabe, Nakuru. And of course jamaa anabeba akitoka penye anaishi aingie job Nakuru town. So venye alitoka tu kwa gate akawalk a small distance, akapatana na bag moja kubwa sana nyeusi. Bag yenye haikuwa imewekwa kwa barabara katikati, ilikuwa imewekwa kando kidogo. Ilikuwa asubuhi mapema sana, so hakukuwa na watu wengi sana kwa barabara. Na jamaa ameishi shabab sana, so ni wale watu wako na ile courage ya kuishi town. He had the courage of going na kufungua ile bag aone ni nini kiko ndani, and he did so. Akafungua ile bag, akachungulia ndani, wacha aone kitita cha pesa, pesa mingi zaidi ya milioni 20 zilikuwa ndani ya ile bag. Venye alijua ni pesa, akasema, akajiambia na akili, sasa mimi, of course mimi ni Njoroge, mimi ni Mkikuyu, nimepata pesa na bag na si pesa kidogo, hii ni pesa yenye inaweza fanya mimi na familia yangu tuishi maisha mazuri.
Akachukua ile bag and immediately akarudi kwa nyumba nayo. So ameacha kwenda job, hata imagine amesacrifice mpaka kufutwa kazi kwa sababu amepata pesa. Na hii pesa hajui ni ya nani na ilikuwa kwa bag. Ni asubuhi na mapema sana, kwa hivyo watu hawakuwa wamepita pita hapo wa attention hata, na kama kuna mtu hata alikuwa amepita hapo, hiyo attention hiyo hawakuwa wameshikwa mawazo na ile bag na ni nini inaweza kuwa nacho. So yeye akabahatika kubeba ile bag yenye imejaa pesa zaidi ya 20 million Kenya shillings. You can't imagine. Akarudi nayo kwa keja. Of course akaenda akatoa ile pesa. Akaona hii pesa hata ni mingi sana, I cannot count by myself. Si pesa naweza jua ni ngapi kiurahisi. So what I do, I just hide the money here. Niende nitafute at least some of my good friends that I trust together with my brothers to decide with them what to do with the money. Okay? And that's what he does. Anaenda anatafuta mabeshte wake wawili, alafu anatafuta mabradha wake wangapi? So in total wanakuwa watu watano. Unaona? Good. So wanakuja wanahesabu ile pesa na wanaona ile pesa ni zaidi ya ni pesa. In fact, they had to go to pick up some money to go and buy a machine for counting the money, because the money was so many, so much that they could not count it with their bare hands and whatever. Walienda wakanunua mashini ya kuhesabu pesa na wakaekelea hizo pesa zote hapo. Pesa ikakuwa ni zaidi ya 25 million. So wakafanya hivi, wakasema hii pesa ni 25 million. What we do, sisi ni watu watano, tuchukue elfu, sisi ni watu watano, tuchukue kila mtu milioni tano tano, kila mtu milioni tano tano, na kwa sababu sisi ni mabratha yetu tutadecide venye tutafanya nayo. Nyinyi mabeshte wawili, chukueni milioni zenyu tano tano na mtu apotee, tusiwahi onana tena, kwa sababu hii pesa hatujui imetoka wapi. Unaona? So chukueni hii pesa muende. Sisi ni mabrothers hapa na ni sisi ni watatu. Hii 15 million sisi kama mabrothers tunaweza shikana. Mabrothers ni wangapi? Watatu. Yes, watatu. Na wajamani wawili. Yes. Sasa wakaambiana hii pesa sisi kama brothers tutashikana tujue venye tutafanya na pesa yetu. Nyinyi endeni na hizo 10 million mkiwa though kila mtu ataenda njia zake. Wewe enda na tano, wewe enda na tano, enda fanya shughuli zako, tusiwahi onana. Na in fact hata kama inaweza endekana hivyo, isemekane pesa ni sisi tulikuwa nayo na mumeshikwa, tafadhali keep us out of your mouths. Msijaribu kututaja mahali. Afadhali mkufe na hiyo mzigo, as likewise we will do so. Tukishikwa pia sisi hatutajaribu kuwataja. Tutawaacha muishi na amani, tu sacrifice maisha yetu jela kama ni jela, lakini hatutawahi wasema. You do the same. Tuelewane hivyo. Okay? Very fine. It happens like this. Njoroge na brother zake wawili wanabaki na 15 million Kenya shillings. Now, what do they do with the money? Tufanye hivi, tuachane na Njoroge, wakae na hii pesa yao hapa, tuwapause. Na wale mabeshte wawili, tuachane nao waende na hiyo 10 million, tuwapause pia. Turudi nyuma. The day before, kuna wajamaa wawili. Mmoja ni jamaa aliyekuwa ametoka jela, na jela aliyekuwa ametoka ni Naivasha Prison.
Ni jela iko Naivasha. Jamaa amerudi after ametoka jela, ameingia town Nakuru, na si jamaa ako tayari kubadilisha tabia zake, kwa sababu hata akiwekwa ndani alikuwa amewekwa kwa sababu ya tabia za wizi. Jamaa ameachiliwa jela na ametoka jela, amekuja ameanza kutafuta genge lake la kufanya uhalifu ama wizi. Wameshikana na wamepanga vizuri leo, juu nimetoka jela juzi, mimi siko tayari kukaa hapa town bila pesa. Wakashikana vizuri, akapanga genge lake vizuri na wakaamua kesho yake, wakaamua usiku ya hiyo siku wanaenda kuiba bank. Unaona? Wanaenda kuiba bank yenye iko karibu sana na hiyo place wenye walikuwa. Wakapangana vizuri. Of course hawa ni watu wamezoea wizi, lazima wakuwe na wakachukua zenye walikuwa nazo, zilikuwa mbili, so mmoja hakuwa nayo, walikuwa watatu. Mmoja, wawili wako na bunduki, mmoja hana. Wakaingia upande wa Nakuru town na wakafanya kitu inaitwa robbery kwa bank. Wakanyamazisha kila mtu kwa bank na ni jioni, wakafanya kitu inaitwa robbery safi. Wakapewa pesa yote na cashier na wakaeka kwa bag. Kila cashier mwenye alikuwa kwa kaunta ya hiyo bank akaweka pesa kwa ile bank. Wakapewa bank yao, hawakuumiza mtu na wakaamua kutoka wenye walipewa bag. Kwenda kutoka nje, mwenye hakuwa na bunduki ndiye alikuwa na alipewa bag abebe. Wenye wako na bunduki ndo hawakuwa wamebeba pesa. So the only person who was carrying the money was the person who had no gun. Wakienda kutoka tu nje hivi, kumbe kuna alarm ilifinywa yenye imeprogramiwa mtu akiwa kwa bank akifinya inaeza lia hadi police station, na police station wa notice kuna noma imekam kwa bank, na immediately wangekuja mbio. So that what one of the cashier did, he pressed the button without the notice, without the gangs noticing that amefinya, and by doing so polisi wakajua na wakakuja mbio mbaya mpaka kwa mlango ya bank. Wakora wetu wanatoka. Sasa ikakuwa sasa ni shida. Already polisi wako kwa mlango, wako nje ndo wamefika na wao ndo wanatoka. So when they tried to move out, then the police give them a notice, give them a warning. You put everything down, the bag, the gun, plus lift up your hands and surrender. All else we gonna talk. Hawa ni watu wako tayari kushikwa kweli? Wapi? Labda huyu mwenye hana bunduki angekubali kushikwa, lakini hawa wengine hapana. Yeye hana bunduki, hana kitu ya kujidefend, anaweza kubali ashikwe instead ya kuuawa, anaweza kubali ashikwe. Wale wa jamaa wawili wenye walikuwa na bunduki, one of them being the person who was in jail juzi, wakaanza kutambalizana na polisi tua tua. Sasa huyu jamaa mwenye hana bunduki na amebeba bag na pesa, kwa hiyo harakati akafanikiwa kuacha wale wawili wakibishana na polisi na akahepa na ile pesa. Venye alihepa na ile pesa, kuna mapolisi kadhaa walimfuata, though were not clear where alipita. Wakamfuata vizuri. Wale wa jamaa wawili waliacha wakipigana na polisi. Unfortunately, the two of them were headshotted to death. But the person who was carrying the money akatoka hii kitu.
Unaona? So ikakuwa ni ngumu polisi kumshika ule jamaa. But katika hiyo harakati ya kumkimbiza walimpiga risasi. By kumpiga risasi, na ni usiku sasa ishakuwa giza, ikakuwa ni ngumu yeye kutembea na ile bag. Akatupa hiyo bag mahali kwa barabara kando na akazidi kuokoa moyo wa. Sasa hapa si story ya pesa sasa. Sasa ni ku get away. Bora tu ahepe atokee hiyo ngori ya kifo. Juu sasa hii ni kifo. Now ametupa ile pesa pale na amezidi. Polisi wakamfuata tu vizuri, wanajaribu kutrack penye alipita, lakini unfortunately hawakumpata. So they believed ametoroka na akatoroka na pesa. It came to be realized that later the guy was shot. Where penye alipigwa risasi, it was not easy for him to survive. So alipatikana from a very far distance. Kutoka penye walikuwa, alitupa bag na penye alienda kukufia ni mbali sana. So alikufa juu ya kupigwa hiyo risasi, alibleed mpaka akadedi. So polisi wakaamini labda huyu msee venye alianguka hapa akakufa. Obvious kuna mtu alikuja akaona ile pesa na bag na akaenda nayo. And that is how the bag that Njoroge picked ilifika pale. The money was from the bag na ilikuwa imeporwa na wakora wenye as we are talking already wote washauawa. But where is the money? Now that was the question that the police plus the owner of the bank were asking themselves, where is the money? Njoroge na ashachukua pesa wamegawana na beshte yake na mabeshte yao na mabro. Sasa wao wakaamua kufanya kitu inaitwa kujivinjari kwanza. Unajua maisha yao imekuwa ya kuhangaika sana. Na hao ni kama mabrothers, ni mabrothers na wako na 15 million. Wakaamua hii kitu ya kwanza sisi tutachukua hii pesa kidogo, hata kama ni milioni 2, tuingie Mombasa, tuoge na hiyo maji ya chumvi kidogo, tuone venye tutabadilika rangi. Pia sisi ni watu mwili yetu imedhoofika, ni tungependa kuona tukikula kuku pia huko Mombasa, tuone kama tutarudisha rudisha mwili. And that's how they started the journey. They traveled from Nakuru to Mombasa kwenda kujienjoy. Okay? Wakaenda mpaka Mombasa na wakapiga raha zao pale mbaya mbaya. Kumbuka polisi ni watu ambao wanakuwa na njia mingi sana ya kushika waezi ama ya kutafuta kitu. So the money that was stolen from the bank, mara nyingi pesa inakuwa na code, na hiyo code haifananangi na pesa zingine. So the police were using the code to search for the money, and the only way they could get the money is by finding where the money is used. So polisi wakifanya uchunguzi walikuwa na pitia pitia kwa ma M-Pesa manini waone kama watapata code za pesa zenye ziliibiwa, one of the codes. Na that is how they were searching for the money. While our guys there in Mombasa wanabarizi na kuoga na maji ya chumvi, wakichoka wanaingia pale kwa na makifu, wanapiga kuku lao lizuri na wanarudi kwa maji. For a whole week, these three brothers were in Mombasa enjoying life with the money they found kando ya barabara, with no idea that the police were searching for the money with a very bitter state. Walikuwa na hasira sana kwa sababu, if you don't know, Ni mara mingi sana mwizi ameiba vitu na akakimbizwa akanyang'anywa vitu zenye ameiba, polisi wakiwafikia wawanyang'anye, they don't return the equal amount the thief stole. Definitely inarudigi nusu ama three quarter, ingine inakosekananga. Unajua inaendaga wapi? Our officers knows how to pay themselves. So the police wako na uchungu sana kwa sababu ile siku walikimbisha huyo mwizi wamnyang'anye pesa, akatoweka, wakashindwa wameenda wapi, was a very good opportunity for them to also become rich. So hiyo ndio uchungu yenye polisi wako nayo. So they are searching for the money. And unfortunately, because a police network huanga ni bigi, one of the policemen aliingia Mombasa na akaingia kupiga kitu inaitwa moijoyo with his girlfriend. Na by doing so, because an officer is always on duty, akienda kufanya kitu inaitwa transaction, alipewa pesa na akataka kujua pesa hiyo code kama itamatch na ile obvious wanakuwa na hiyo flash disk ya kuonyesha kama hiyo pesa imematch. Akajiambia, na mbona nisiangalia hata Mombasa, labda hiyo pesa inaweza kuwa imefika. And amini usiamini, venye alijaribu kuscan hiyo code kama inaweza fanana na pesa zenye ziliibiwa, the code appeared kwa hiyo nini yake ya kusense codes. It means that one of the money that was stolen in the bank inapatikana Mombasa. Now, here is where our uchunguzi starts. Now, it was very clear for the M-Pesa owner that he remembered where the money came from. The money was withdrawn. The money was deposited by one of the brothers of the Njoroge. One of the brother ya Njoroge ndo alikuwa amedeposit hiyo pesa kwa hiyo M-Pesa. So now that was very nice. I want you to give me the phone number plus the amount of money he deposited. Please help me and I assure you, hapa utakula vizuri kama nitapata hawa watu. Ni watu tumetafuta sana. You know the money you gave me, it is the money that was stolen from a certain bank in Nakuru. It is very wonderful that this money is found first in your M-Pesa. Now cooperate, okay? I want you to give me the number of the person. I will go to the station and make sure that I have the full identity of the persons, the owner of that number. So ule msee wa M-Pesa akafanya fanya kanga kanga zake na akatoa hiyo namba akapea ule policeman. Ule policeman akaingia police station. Of course Kenya ukienda kunini ID lazima SIM card lazima upeane ID namba yako. Lazima ukuwe na ID namba yako ndo upewe SIM card. So the policeman aliangalia which ID was used to register the phone number, the SIM card, eh? The phone number. And that's what he did. Now unfortunately, this brother, this guy did not use his ID to register the SIM card. Alitumia ID ya mama yake. Na mama yake ni mtu anapatikana upande wa Nakuru, huko ndani ndani Shabi. So the policeman anachukua safari mpaka Nakuru tena, na juu sasa amerudi mtaa, alikuwa anawakia kwa police station ya Mombasa, sasa amerudi mpaka Nakuru kwenda kumtafuta madhi. And kwa maelekezo hivyo anaenda mpaka anafika nyumbani kwa ule mama, anamuuliza, Kwanza anajiintroduce, mimi ni afisa wa polisi na I am searching for someone and that person unfortunately is you because you are the owner of the SIM card that I'm searching for the owner. I want you to tell me who did you assist? If you are not the one, is there any person that you have registered your SIM, the SIM card with, a SIM card with? And the woman says, okay, I have so many kids, and definitely one of my kids must have registered his number with my ID card. So maybe I call them and ask if any of them has. The policeman says, okay, you can do so. Please call them. Sasa wale wa jamaa wako Mombasa hawakuwa huko, wako Mombasa already, wameachwa Mombasa. So the woman calls all her daughters and sons. She asks them, kuna mtu niliwahi pea ID yangu aregister nayo laini? Wanaangaliana wanasema no, but labda ulikuwa umepea Joro. Oh, policeman anasikia Joro, Joro. Mathe Joro yuko hapa? Oh, I have some other three key boys who are not here with us. They have traveled to Mombasa. They didn't tell me what clearly they were going to do there, but they are in Mombasa. They cannot be found. They cannot be available now and today. Okay, do this. When they come back, just call me. Don't tell them about any police because it is not something bad. I just want to know something. We are investigating on something and they can be of help. Okay? Okay. Siku moja mbili zinapita na akina Joro wanamaliza starehe zao Mombasa na wanarudi Nakuru. Wakirudi Nakuru, mama yao anawaambia kuna mtu anataka namba ya mtu one of you and alisema si kitu mbaya, ni uchunguzi anataka tu kufanya and I think ni polisi. So I will see if it is better I call the person akuje, labda mnaweza elewana kenye anamaanisha juu sikumuelewa vizuri. Joro na mabradha wake wakasema kama angekuwa anatafuta mtu watu ndio tungestuka, lakini amesema mtu, kwa hivyo ni mtu mmoja. Okay, unaweza mwambia madhe akam tusione kama tutasaidiana, na kama hatutasaidiana itakuwa ndio hivyo. Jamaa anapigiwa simu ule polisi anakuja, na venye tu alifika hivi, madhe akaita vijana akawaambia, oya kujeni kwa sababu ule jamaa amefika. Vijana wakakuja, na venye tu walifika hivi, the policeman akaamua kupiga hiyo simu namba yenye alikuwa nayo, na venye alipiga, one of Joro's brother, one of the three who are in Mombasa, simu yake ikalia, but not for Joro. Na venye ililia, immediately the police officer akatoa handcuffs na akaenda akaeka ule jamaa pingu na akatoka na yeye, na akamwambia, you are under arrest. Please, you have a right to remain silent because whatever you will talk, you will say will be used against you in the court of law. Akatoka na yeye. Venye alitoka na yeye, akaenda naye station. Venye walifika station sasa ni maswali ma interrogation. Where did you get the money that you used, you deposited in Mombasa? Jamaa ikamhitu. So you found us, mmetupata. Pole sana kwetu. Sasa tu tajiri nataka kutupotea tena. Jamaa akaona atasema ukweli because if atadanganya itakaa mbaya. Alipea hadithi yote kwa polisi Akawaambia penye pesa ilitoka and how they found the money. Njoro akaendewa na pia yule jamaa mwingine, wakakuja wakaulizwa maswali wakajibu vilivyo bila kudanganya, bila kutoa wala kuongeza kitu. Wakasema sisi tulikuwa na pesa mingi na, lakini kuna milioni kama 2 tushaenda Mombasa, tumekunywa, tumekula kuku huko na samaki, so pesa iko, hiyo isiwastue, but you don't have 2 million because already tumejivinjari Mombasa. Si hata wewe umepata pesa Mombasa, sisi ndo tulipeleka huko hiyo pesa. Fine. What you did is not right, and thus you will have to go to court so that you can be clear where you got the money that was stolen in a bank. And hiyo sisi mmetueleza, lakini hizi pesa zilikuwa mingi sana, si pesa tunaweza waambia muende kwa sababu mumerudisha. Ni pesa ambazo zinahusu hadi serikali, kwa sababu milioni 20 na kuendelea si pesa kidogo. So mtaleta hiyo pesa alafu mtuende tuchukue hiyo pesa manyumbani kwenyu, alafu mtaendelea kukaa hapa mpaka siku mtawasilishwa kwenye koti, muweze kuelezea vizuri mlitoa wapi pesa na kwa nini venye mlipata hii pesa hamkupeleka polisi mseme mumeokota pesa, mliamua kwenda kujinyongea kwa nyumba. So that is something you have to go to answer. Wale vijana wakabebwa vizuri, wakapelekwa polisi, wakapelekwa nyumbani, wakachukua dau, of course with a very big tight security, na wakarudishwa cell. Cell wakakaa, kesho yake wakaingia kotini. Kotini jaji akasikiliza hiyo kesi. Of course sio kesi ngumu kwa sababu washa admit pesa waliokota na walikotoa pesa, and the police had a very clear evidence that they were not part of the thief of the gang who stole the money from the bank. So ikakuwa rahisi kwao kwa sababu wameshakubali wamechukua pesa na wametumia pesa kiasi fulani, and makosa yenye wako nayo ni ya kuto ripoti kuokota pesa na pia kutumia part of the money. 2 million already washatumia, so wakafungwa miaka kila mtu 2 na jaji, and that is how after 2 years wakatoka na wakasoma kwamba usiwahi okota kitu ambacho haujui ni cha nani, uende ukajinyongea kwa nyumba. Ni vizuri ukapeleka polisi kama ni kitu kinafaa kupelekwa polisi, ama kama ni kitu unajua mwenyewe umpelekee pahali alipo, kuliko ukajinyongea. Miaka 2 kukaa jela sio rahisi. And that is how it happened. So wakurugenzi, mkiokota pesa ni vizuri unarudisha, unatafuta mwenyewe. Ukiokota kitu unatafuta mwenyewe, kwa sababu you don't know what will come out of it. Wajamaa walifungwa miaka miwili miwili. Of course walifungwa kwa sababu hawakuwa na hiyo body yenye walipo. You can imagine ukiambiwa urudishe milioni 2 bwana, utadu. So how they paid ni kufungwa miaka mbili mbili, na because hawakuwa the real thieves, hawakuwa wezi wa ukweli wa ile pesa, wakahurumiwa na jaji, wakapigwa miaka mbili mbili. Of course after miaka 2 wakatoka na wakaendelea na maisha wakieneza injili ya ukiokota kitu ambacho si chako na unajua mwenyewe mpelekee. Kama haujui mwenyewe, peleka polisi. What I will do, I will miss you so much, and please have a good night. Adios muchachos. Peace, my people.
Peace.